Kwanza kitu cha ajabu sana, ninyi fani yenu hii, taaluma yenu hii inashamiri na kunawiri pale ambapo kuna utawala wa sheria. Yaani hiyo ndo amewaambia hapa, that is your butter and the bread. Amani ikikosekana katika taifa, where you go practice whatever this profession of yours, ni wapi utakapoenda kutekeleza hayo masharti ya nani? There's no rule of law. Utaenda mahakama ya wapi? Mteja gani atakufuata uende kumwakilisha? Kwa hiyo kwa hiki, with a serious note, I would like to advise you, be so much keen to defend the interests of this nation, national interests, to defend the public interest, to defend the interest of justice. Hivyo vitu vitatu. Na sheria zote zote na katiba zinahusu haya mambo matatu tu. Zinahusu masilahi ya taifa, masilahi ya umma na masilahi ya haki. And that is it. Nothing else. Hawa vijana wanatoka chuo kikuu hawakupikwa vizuri, wanaenda law school wanashinda pale Sinza, alafu na matumizi sijui ya artificial intelligence, akili zinaharibika, wanadhani hawawajibiki kwa mtu yoyote. Hii utawala wa sheria uliowekwa kwenye ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hauko pale kama urembo, kama vikuku na vipini kwenye pua. Ule iko pale ina purpose. Bila utawala wa sheria hakuna ustawi wa taifa, ustawi wa wananchi unaozungumzwa kwenye ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ibara utawala wa sheria umetajwa kwenye ibara ya 26. Na anayekiuka anachukuliwa hatua, na sio lazima achukuliwe hatua na vyombo vya dola. Wewe mtu yeyote anaweza kumchukulia hatua. Ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza nasema kila mtu ana wajibu wa kufuata wa kuitii katiba hii na sheria za Jamhuri ya Muungano. Kila mtu, hata mimi na hata waheshimiwa majaji wenzangu na ninyi mawakili. Sababu article 2, kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. Na wakili Mwabukusi amewasisitiza hata hiki na ndicho mnachofanya. Sio lazima uwe wakili tu, hata mtu mwingine. Yeye ambaye sio mwanasheria ataenda kwenu wanasheria, mtamtetea. Kulinda. Kila mtu ana haki kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria. Utaratibu uliowekwa na sheria sio kujichukulia sheria mkononi. Kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha hifadhi ya katiba na sheria za nchi. That is it. So tunapozungumza uzalendo, mimi nafurahi sana hili limetoka kwa Rais wa Tanganyika Law Society. Maana wengine wanadhaniga hili linatuhusu sisi tu tuloko serikalini, wao hawahusiki. Amezungumza kwa mfano uzalendo kwa ajili ya rasilimali za taifa hili. Kama dola ya United Republic of Tanzania katika international community. Alafu ngoja niwaambieni, hii state of the United Republic of Tanzania ina rasilimali mbili. Rasilimali ya kwanza ni watu. Kwa sababu katika international law hiyo state lazima iwe na eneo la mipaka linalojulikana, ambao ni ardhi anyway, kwamba ardhi hii kwa vipimo vyake ndio itaitwa United Republic of Tanzania. Lakini lazima iwe na functions za kiutawala, iwe na taasisi za kiutawala, taasisi kuu za kiutawala. Una hiyo serikali iliyogawanyika katika hizo mihimili mitatu: executive, legislature na judiciary. Ndio unatuona tuko hapa na katibu wa bunge yuko hapa.
Mbali na kuwekwa hizo taasisi kuu za utawala katika dola, watu, taifa lazima liwe na watu. Amani ikivurugika katika taifa hili, watu wakaanza kuuana, hili itakuwa ni taifa tena? Alafu na ninyi wanasheria mnachochea. Mimi yaani hivi mnasomaga wapi? Mimi nimesoma international law na international investment law. Nadhani mnaona hata akili yangu ilivyo nzuri. Sasa tunajua hivi vitu. Kitu cha kwanza sisi wa Tanzania tulinde taifa letu. Na hasa fursa inapokuwepo ya kutatua hayo migogoro yetu sisi kwa njia ya amani, the fursa is there. Serikali imejicommit kuja na huyo mchakato wa katiba. Why should you so much be so much indifferent and so much pessimistic? Na mimi nawaambia kwa uzoefu wangu, rasilimali watu ndio rasilimali watu, dola. Kukiwa na vita hapa, amani ikavunjika, watu hawapo. Mnanionaga ninyi watu wanahama, wanakuwa wakimbizi, wamebeba mabegi, mnaona that is no longer a state. Kuna taifa moja jirani hapo mnalifahamu. Hata linaingiliwa tu na sehemu ya nchi yake ile nyingine. That is it. Shida za nani? So mimi niliamini kwamba wanasheria watakuwa watu wa kwanza kuwa sensitive kuijua hiki na kushauri watu how to behave. Na namshukuru sana Rais wa Tanganyika Law Society kwa hicho alichokifanya leo. Kwa sababu ninyi mnajua sheria, mnajua utawala sheria ni tofauti na watu wengine mitaani. Vyuo vikuu sisi tulikosoma na hasa chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati ule wa migomo. Migomo ile ilikuwa inaongozwa na watu wawili. Wanasheria wanapanga mikakati ile, wanajua pa upenyo pako wapi, na watu wengine wa kuexecute wahandisi. Sasa ninyi wanasheria, tumaini langu ni kwamba mimi naongea na ninyi kama mlezi wenu. Naongea na ninyi kama mlezi wenu, lakini kama kiongozi ambaye ina maslahi ya ustawi wa taifa hili. Nimeshawaambia ninyi ni wapi mtakapoenda kupractice hiyo taaluma yenu kama hakuna utawala wa sheria, it's not there. Kama wazazi wenu hawafundi huko, mimi nimewafunda leo. And then objectivity, unapaswa uwe objective. Sio unabuni vitu tu hapo nani. Kama kitu kesi ya kwako umeulizwa na jaji, umeulizwa na hakimu, ama hoja imeletwa na wakili wa upande mwingine, unaona kabisa kuna anachokisema ni kweli, just admit it. Kuwa objective tu. Mwanasheria hapaswi kuwa subjective, anapaswa kuwa objective. Kwa leo, lakini kuna moja la mwisho, accountability. Na haya yote niliyokuwa nazungumza yote yana zero in kwenye issue accountability. Ujitambue kwamba wewe ni accountable kwa nani? Accountable kwa mteja wako, accountable kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania and nothing else. Na hizi accountability zilizowekwa tena imewekwa kwenye katiba. Uwajibikaji. Na muona kwenye hii dira ya taifa ni kipaumbele cha tatu, uwajibikaji. Sasa ibara ya 25 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema hivi, ibara ndogo ya kwanza: kazi pekee ndiyo huzaa utajiri wa mali katika jamii. Hiyo kazi yenu mnaenda kufanya pamoja na hiyo ya kwenu ndilo chimbuko la ustawi wa wananchi na kipimo cha utu. Amesisitiza sana Rais wa Tanganyika kipimo cha utu, na naibu mwanasheria mkuu wa serikali msikia kwenye salamu yake akizungumza juu ya kazi na utu. Na kila mtu ana wajibu wa A, kushiriki kwa kujituma na kwa uaminifu katika kazi halali na ya uzalishaji mali, na B, kutimiza nidhamu ya kazi na kujitahidi kufikia malengo ya uzalishaji mali ya binafsi na yale malengo ya pamoja yanayotakiwa au yaliyowekwa na sheria.
Ninyi malengo yenu yote yamewekwa na sheria. Gona mjitume na muwe waaminifu. Na alafu mimi na waheshimiwa majaji, nadhani waheshimiwa majaji hawa ni watu wema sana. Mimi ninavyoona. Yaani mengine naonaga mnawafanyia pale. Basi, lakini kwa ushauri huu wa Mheshimiwa Mwabukusi nadhani mtaishi haya mambo. Sasa hizi ni sifa za msingi 8 ambazo zitawezesha muendelee kuwa na akili nzuri. Na mimi naona karibu ninyi wote mna akili nzuri. Msingekuwa na akili nzuri nisingewaadmit kabisa. Ninyi mna akili nzuri, muendelee kuwa na akili nzuri kwa kuwa na hizi sifa ambazo nimewashirikisha, lakini na kila ambacho pia mmeshirikishwa na naibu mwanasheria mkuu wa serikali na rais wa Tanganyika Law Society. Sasa pamoja na hayo, katiba hii inahimiza pia usuluhishi. Ibara 107 capital A, ibara ndogo ya pili D. Sasa kwa ninawashauri, na hata kanuni ya 20 ya kanuni za maadili zenu inayoitwa The Advocate Professional Conduct and Etiquette Regulations za mwaka 2018, amezirejea vizuri Mheshimiwa Mwabukusi, inaelekeza kwamba muwashauri na kuwahimiza wateja wenu kufikiana, kuafikiana au kusuluhisha migogoro kila inapowezekana kwa misingi ifaayo. Sasa baadhi ya mawakili, sio ninyi, maana leo ninyi ndio mnaapishwa. Wao madi kumeona hela, yeye ndio wa kwanza, hai kesi atapoteza huyu mtu, anataka kupata hela. Hela ya dhuluma hiyo haitakusaidia. Kesi nyingi zingeendelea kuisha zikamalizika. Lakini baadhi ya mawakili wetu wanawazuia wateja kuanzisha au kuendeleza kesi zisizokuwa na manufaa au misingi. Hiyo acheni ninyi, msiwe na tabia hiyo. Na sisi huku mahakamani tutakuwa wakali sana. Na tumechukua hatua, hatutaki mahakamani kuletwa kesi kuegesha. Na katika kutekeleza dira ya mahakama, haki sawa kwa wote mapema ipasavyo, timely justice for all, tunachukua hatua na mikakati ya kufanya mashauri yaamuliwe mapema ipasavyo ili haki ipatikane mapema ipasavyo. Na hiyo itaondoa pia, pamoja na mengineyo, inadhibiti hizi changamoto mbili nilizozitaja hapa. Na mahakama inakuwa sehemu ya kwenda kuegesha kesi, hiyo hatutakubali. Na katika kikao tulichofanya tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka huu, na wadau wote Tanganyika Law Society wakiwepo, namuona hapa CEO wa Tanganyika Law Society Wakili Mwabukusi aliwakilishwa na